Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa viongozi wa TWPG, waheshimiwa viongozi wa meza kuu, waheshimiwa wabunge wenzangu wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, asalamu alaikum. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii ya kusimama mbele yenu leo ili angalau niweze kusema machache juu ya siku hii muhimu ya kumpongeza mama yetu na rais yetu Samia Suluhu Hassan. Waheshimiwa viongozi wenzangu, kwanza nianze kwa kusema mama anashaurika. Tumemshauri ndani ya bunge kuhusu kuwasitiri ndugu zetu wanaoishi katika jimbo la Ngorongoro, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilisimama ndani ya bunge nikamueleza mama kwamba wananchi wale ni binadamu, sheria za kitaifa na kimataifa na katiba yetu zinataka binadamu aishi kwenye mazingira yenye staha, mazingira salama na kupata huduma zote za msingi. Viongozi wangu, leo ninafurahi nimesimama mbele yenu hapa leo katika eneo la Ngorongoro. Ushauri wangu mama aliupokea. Hivi tunavyozungumza takriban kaya 44 zimeshahama na wananchi zaidi ya 233 wamekubali kuhama. Ndugu zangu, taifa letu lilikuwa linatumia pesa nyingi sana kuwatunza wananchi waliokuwa wakiishi Ngorongoro. Tulikuwa tunatumia takriban kuanzia mwaka 2017 mpaka 2020 tulikuwa tunatumia takriban bilioni 11. Lakini leo tumetumia bilioni 4.5 kujenga makazi mazuri ya wananchi wa Ngorongoro. Wamepewa huduma za afya, wamepewa shule, maji na huduma zote za msingi. Hivi ninavyozungumza leo, aliyekuwa waziri, alikuwa waziri anaitwa Saning'o Kaika Ole Telele. Alikuwa waziri, alikuwa DC wilaya ya Karagwe, alikuwa DSO Bariadi, Tarime na Dar es Salaam. Leo amejiandikisha na yuko tayari kwenda katika eneo la Handeni. Ndugu zangu, mapato yanayotokana na utalii ambao leo mama yetu anatangaza Royal Tour, ndiyo maisha yetu, ndiyo visima vyetu, ndiyo maji yetu. Nimekuwa nikisema ndani ya bunge, nilisema ndani ya bunge mapato ya bilioni 150 yaliyopatikana kwa mwaka mmoja, kama mapato yale ya Ngorongoro yaliyopatikana yangeongezeka, fikiria bilioni 150, tulikuwa tunajenga kituo cha afya kimoja kwa shilingi milioni 500. Ni vituo vya afya zaidi ya 300. Kila mbunge kwenye jimbo lake angepata kituo cha afya. Tumejenga madarasa ya Uviko kwenye 1.3 trillion kwa bilioni 150, kila jimbo lingepata madarasa zaidi ya 10, 15. Ndugu zangu, tukiongelea maji kwenye maeneo yetu, utalii una uwezo mkubwa wa kugusa maisha ya wakina mama na kumtua mama ndoo kichwani kupitia mapato ya utalii. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi nimefurahi kupata fursa hii, na kwa vile mama anashaurika, niendelee kumtia moyo, tuendelee kuwekeza kwenye utalii, kwa sababu mwisho wa siku watalii wanapokuja ndani ya nchi tunapunguza kodi za kero kwa wananchi wetu. Tunapunguza kodi ambazo zinawasumbua wamachinga, zitakazowasumbua wakina mama ntilie, zitakazowasumbua watu wenye kipato cha chini. Badala ya kwenda kukusanya pesa ndogo ndogo kupitia mapato yanayotokana na kodi inayotokana na utalii, tuna uwezo mkubwa wa kuzalisha na kuweza kuiendeleza nchi yetu. Ndugu zangu, ushauri wangu kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, watalii na wawekezaji ambao mama amekuwa akiwatafuta wanataka zaidi ya incentive na tax holidays. Wanataka mazingira mazuri, na niseme mama ameanza vizuri. Kwanza, mama amebadilisha, amekubali na ameridhia kutengeneza kamati maalum kwa ajili ya kupitia sheria ya vyama vya siasa ili vyama vyote viweze kushiriki katika demokrasia na kutangaza ilani za vyama vyao. Kama hiyo haitoshi, Mama amekubaliana na mabadiliko makubwa ya sheria za vyombo vya habari. Uhuru wa habari, habari ni muhimili mwingine. Tunapoongelea vyombo vya habari ni muhimili mwingine. Ameupiga mwingi kwa kukubali kubadilisha sheria ya vyombo vya habari, na hii itapelekea uhuru wa kujieleza ndani ya nchi yetu. Lakini la mwisho, namshukuru sana mama kwa kukubali kilio cha vyama vingi ambacho kilikuwa ni swala la katiba mpya. Ameridhia na halmashauri kuu ya CCM tumeona imeridhia kwamba sasa tutakwenda kuanza mchakato wa katiba mpya. Mama ameupiga mwingi na aendelee kuupiga mwingi, na sisi tunamuunga mkono kwa sababu mwisho wa siku Tanzania ni yetu sote na sote tunatakiwa kuijenga. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa.